Moja. Evelyn David Samahe ni mjasiriamali pia ni mkazi wa Nyamkazi. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nadhani bila jamii hii pia watu 26 wasingeokolewa. Pili kabisa tunamshukuru mama yetu Rais Samia Hassan Suluhu kwa kutuona sisi na kutukumbuka kwamba sisi ni watu muhimu, kwa sababu tulikuwa na matatizo mengi ambayo yalikuwa yanatukumba. Tuna kipindi kigumu kama mwezi wa 7, kipindi cha upepo, tuna wenzetu pale wanakuwa wanapata ajali, upepo, boti zinabinuka, na sisi hapa ndo tunaokuwa ni msaada wa kwanza. Kwa maana hiyo tulichokuwa tunahitaji, tunaomba mtusaidie vitendea kazi kwa wale ambao wamesaidia kuokoa hapa na wale ambao wako kule ni jamii ambao pia ilishiriki hapa, na wenyewe wawafikirie, kwa sababu nao ni wakazi wa kata ya Miembeni. Kitu cha pili, tuna shida ya vitendea kazi. Hatuna maboti ya dharura, hatuna floaters, hatuna kila kitu, yani hatuna. Watu waliojitolea ni watu tu ambao ni wavuvi wa hapa ambao wametoa maisha yao, wametoa mafuta yao, wametoa vyombo vyao. Kwa maana hiyo tunaomba watusaidie vitendea kazi, kama ni either ni boat labda fibers, kama ni floaters na
Hili janga, ajali haina kinga. Swala la ndege kuanguka lilikuwa ni hali ya hewa. Hali ya hewa ilikuwa ni mbaya sana. Rubani aliweza tuona, alihangaika sana, sisi tulikuwepo hapa mwaloni. Hatimaye ndege mpaka ikaenda kukata kona na kuanguka pale. Lakini jamii ya wavuvi sisi tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiana linapotokea janga la ajali. Huwa hatusubiri malipo, huwa hatusubiri nini. Ndio Watanzania tulivyolelewa. Kwa hiyo tulichoamua kufanya sisi baada ya ajali ile kutokea, tulikwenda kuwaokoa wenzetu. Tumefanya jitihada zetu kwa kadri ya uwezo wetu. Sasa tunaishukuru serikali yetu kwa kutambua mchango wetu huo. Hatukutegemea kwamba tunaweza tukapata chochote, ila ni tulifanya kwa hisani. Endapo serikali tunaona imeamua kutushukuru, na sisi tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi kama sisi jamii ya Nyamkazi tunapenda kushukuru Watanzania wote kwa kile ambacho walichoamua kujitolea kwa ajili ya serikali yetu kwa kutujali sisi. Hivyo basi kama kuna uwezekano, jamii ya wavuvi Nyamkazi inaomba iwezeshe zaidi, ipate elimu ya uokoaji, iletewe vifaa, kwa sababu ajali si ndege tu. Inaweza ikatokea ajali za maboti, wamekuwa wakizama wavuvi wenzetu, tunakwenda tunaokoa sisi kwa zana zetu hizi za kawaida. Hivyo basi jambo lingine ambalo tungependa kuomba serikali yetu iendelee kutuwezesha hata sisi wavuvi tuweze kupata mikopo au nyavu, zana ambazo ni halali, tuweze kuvua, tuinue uchumi wetu.
Ni mdau wa hapa, ni mvuvi. Mi kwa kweli nimesikitishwa sana na tukio hili la ndege kubinduka hapo. Sasa sisi serikali tunaishukuru kwa msaada iliyotufanyia kulingana na shughuli tulizoziacha siku ile kuandamana kuja kufanya uokozi kwa wenzetu waliopoteza maisha na wengine ambao tulizidi kuwaokoa. Kwa kweli tunashukuru na serikali kwa kutukumbuka kwamba na sisi wavuvi kumbe tunaweza. Sisi tunachoomba tu serikali, kwa sababu imeamua kutufungulia mkono sasa, Mama Suluhu Hassan kutukumbuka kwamba kututumia hiyo hela tumeifungulia akaunti, sasa izidi kutuwezesha, na pia tuna vijana hapa ambao wanajua kuogelea, kiwe kama kikundi cha uokozi kwa hapa Nyamkazi, kwa sababu tuko karibu na bandari ya meli, tuko karibu na airport. Kwa hiyo kikikaa hapa na chenyewe kama vile kujitegemea, kwa kweli tunaweza tukasongesha vizuri sana, kwa sababu huduma yetu wavuvi, mtumbwi wote ukisikia hata wa mwenzio hivi na hivi, jamani, toeni mashine, washeni ili kusudi mkaokoe wenzetu. Hatunaga ile ya kusubiri mpaka muhamazishwe. Sisi wenyeji tunasema asante sana kwa kweli. Hii neema mama tu watujali zaidi, na wadau ambao watajitokeza kutoka mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali, watuwezeshe ili kusudi na sisi tuwe hata na SACCOS ya kwetu, tuwe tunakopeshana, tunajiwezesha ili kusudi huu mjadala wa hapa uendelee vizuri zaidi, na sisi tutajiokoa na kujiimarisha zaidi kiuchumi. Asante sana.
Okay. Kwa majina naitwa Yakubu Sudi Fresh, ni mvuvi, natokea eneo la Msira, na nashukuru serikali, nashukuru jamii iliyoshiriki kwenye shughuli zima ya uokozi. Lakini pia nimshukuru Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa shukurani zake alizoziona zinastahili kwetu.
Hasa kututumia ile milioni 10 kama sehemu ya shukurani ambayo na sisi tumeipokea kwa mikono miwili na kwa haraka haraka. Kwa wale wachache walioshiriki kwenye mawazo na nini, tulikubaliana tufungue akaunti kisha tujadiliane tuone tutafanya nini, lakini mawazo yaliyo makubwa na ya wengi ni kwamba utengenezwe mfuko ambao utatuwezesha sisi watu wa kata ya Miembeni, wavuvi, hasa wavuvi wa kata ya Miembeni kwa kada zote. Maana ukitaja uvuvi unakuwa umetaja mvuvi anayekwenda ziwani, mmiliki wa chombo na wale wanaotoa huduma mwaloni, wakiwemo wanunuzi, wenye mahoteli yanayotuhudumia na vyombo vingine kama hivyo. Tunakusudia tuwezeshe na tuchangie kwenye ule mfuko ili tutengeneze asasi yetu ya kifedha itakayotusaidia kuwa tunapata inakuwa inishe kwetu pale tunapohitaji pesa kiasi kwa ajili ya kuinua shughuli zetu. Yako mambo mengi, lakini pia kwenye swala zima la elimu tunayoitaka, kwani kila sekta ina ajali zake. Kama ilivyotokea ajali ya ndege kwenye maji wakati ndege inapita hewani, na sisi tuna ajali zetu majini, na wenzetu walivyoomba, kama wenzangu walivyoomba, vifaa vya kujiokolea na elimu ya awali angalau ya kuokoana sisi kwa sisi ni muhimu sana, na tunaiomba serikali iwekeze kwenye hilo, na hata hivyo hilo sio la kusubiri, ni muhimu sana na tunalihitaji. Sasa tumepata pa kusemea.
Global TV Online ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua, pamoja na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa sehemu yoyote, au visa vya kusisimua, mikasa na matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, bila kusahau matukio yasiyo ya kawaida. Unaweza kuturekodia video ya tukio kwa kutumia simu yako ya mkononi na kisha ukatutumia WhatsApp kupitia namba ya 0657693210, na huku zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yaliyokidhi sifa na vigezo vile vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi kwa simu namba 0657693210 ili ujinyakulie zawadi nono. Global TV Online, ulipo tupo.